Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mpendwa mtazamaji wa kipindi cha Tembea na Mama Maria, karibu tena tusikilize na kutafakari matokeo ya mama yetu Bikira Maria kule Fatima. Na kwa namna ya pekee leo tunaanza na tokeo la kwanza. Tokeo hili lilitokea tarehe 13 ya mwezi wa 5 mwaka 1917 wakati dunia ilipokuwa vitani, yaani vita vya kwanza vya dunia ambayo ilianza mwaka 1914 kule nchini Austria na kumalizikia mwaka 1918. Siku hiyo watoto hao, yaani Lusia, Francis na Hyasinta, walikuwa huko eneo liitwalo Cova da Iria wakichunga mifugo kama ilivyokuwa desturi yao. Na wakati walipokuwa wakichunga, mara wakaona mwanga angani, nao wakiwa katika hofu kuu walikusanya haraka kondoo wao ili warudi nyumbani. Walidhani huenda mvua kubwa ilikuwa inakaribia kunyesha na kwamba mwanga ule ulikuwa ni wa radi. Lakini kabla ya kuwafikia kondoo, mwanga mwingine mkali sana kuliko hata wa radi ukawatokea tena. Hapo walisimama na mara wakamuona mama mmoja mzuri sana mbele ya macho yao. Tunaelezwa kuwa ijapokuwa walitakiwa kufanya siri, lakini uzuri wa huyo mama ulimpa wazimu Hyasinta, akajikuta akitamka kwa watu huko nyumbani, na hivyo kukawa hakuna siri tena. Inasimuliwa kwamba mama huyo alikuwa ni mwangavu kushinda jua, alitoa mwanga safi tena wenye nguvu. Aliwasogelea kwa kadiri ya mita 3 hivi. Mama yule akawaambia, msiogope, sitawadhuru. Lusia akamuuliza, umetoka wapi? Mama akamjibu, mimi nimetoka mbinguni. Lusia akamuuliza, unataka tukutimizie nini? Mama akajibu, nimekuja kuwaambia kuwa tangu sasa hivi muwe mnakuja hapa tarehe 13 ya kila mwezi saa kama hii kwa muda wa miezi 6 mfululizo. Nitawaambia baadaye mimi ni nani na ninachotaka kwenu ni kipi. Halafu nitakuja kurudi tena hapa kwa safari ya 7. Lusia akamuuliza, je, na mimi nitakwenda mbinguni? Mama akamjibu, ndiyo utakwenda. Lusia akamuuliza tena, na Hyasinta je? Mama akajibu, ndiyo, na yeye vile vile atakwenda. Lusia akamuuliza tena, na Francisco je? Mama akajibu, atakwenda mbinguni vile vile, lakini mpaka asali rozari nyingi kwanza. Lusia akamuuliza habari ya wasichana wawili waliofariki, kwani zilikuwa zimepita siku chache tu na walikuwa rafiki zake wa karibu sana. Lusia akawaulizia kwa mama, je, hivi Maria das Neves yuko mbinguni? Mama akamjibu, ndiyo, yuko mbinguni. Lusia akamuulizia, Amelia je? Mama akamjibu, yeye atabaki toharani mpaka mwisho wa dunia. Mama akawaambia wote, je, mko tayari kujitolea nafsi zenu kwa Mungu na kuvumilia mateso yote atakayopenda kuwatumia kama tendo la malipizi kwa dhambi zinazomchukiza kwa ajili ya uongofu wa ukosefu? Wakamjibu, ndiyo, tuko tayari. Mama akawaambia, vizuri, mtapata mateso mengi, lakini neema ya Mungu itakuwa ndiyo faraja yenu. Alipokuwa akisema hayo, mama huyo akafumbua viganja vya mikono yake na kuwashirikisha mwanga wa nguvu kali uliochomoza kutokea kwenye viganja vyake ukapenya mpaka ndani ya mioyo yao. Kwa nguvu ya mwanga ule, watoto walijiona wamo ndani ya Mungu na kwamba kumbe ule mwanga ndiyo yeye Mungu mwenyewe. Lusia anasema kuwa ndani ya huo mwanga waliweza kujiona waziwazi kuliko hata namna ambavyo huwa wanajiona kupitia kioo. Hapo watoto walipiga magoti na kuanza kurudia polepole ile sala: E Mungu wangu, Mungu wangu, ninakupenda katika sakramenti kuu. Zilipopita dakika chache, mama yule akaongeza kusema, salini rozari kila siku kwa ajili ya kupata amani duniani na vita vimalizike. Mara baada ya kusema hayo, akaanza kuinuka kwa utulivu, akakaa huku akielekea upande wa mashariki. Mwishowe akatoweka kabisa angani. Mwanga ule ulimokuwa ndani yake ulionekana ukimpasulia njia angani mbele yake. Siku hiyo walipewa maagizo mawili ambayo mama aliwapa wakati amewatokea. Agizo la kwanza, aliwataka kutolea mateso na sadaka kwa ajili ya uongofu wa wakosefu, na agizo la pili, aliwataka kusali rozari kwa ajili ya amani ya dunia, kwani vita vile vya kwanza vilisababisha mauaji mengi makubwa sana na ya kikatili. Mama Bikira Maria anawaagiza watoto hao kusali rozari, kwani wakati ambapo Papa Benedikto wa 15 pia alikuwa amekwisha kutoa ombi kwa waamini wote kusali duniani, kusali rozari kwa ajili ya kuombea vita vya dunia vikome. Katika matokeo hayo yote sita, ujumbe mkubwa ulikuwa ni kwamba dhambi za ulimwengu zinamsikitisha sana Mungu. Hivyo waamini wote wanapaswa kusali na kutoa sadaka kwa ajili ya uongofu wa wakosefu. Tumsifu Yesu Kristo. Na wabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo milele. Amina.